Msingi wa kujipatia kiwanja kizuri katika saiti zetu ni wewe unachotakiwa kuwahi tu viwanja. Huo ndo msingi mkubwa kabisa. Unaposikia kwamba mradi tumeshaufungua, unatakiwa uje uangalie viwanja free kabisa, ili uje ujipatie viwanja vizuri kabisa. Kwa sababu unapofungua mradi wowote lazima kuwe na viwanja vizuri sana na vile viwanja vya kawaida. Kwa hiyo ukiwahi ndio unajipatia viwanja vizuri. Kama unavyoona hao, kuna wengine wamechukua viwanja vya kona na wengine wamechukua viwanja vya mbele ya mtaa. Kwa hiyo viwanja ndo kama hivyo ambavyo unaviona, viko tambarare kabisa. Eneo lina makazi ya watu kama unavyoyaona hapo, makazi ya watu hayo, kokote kumejengeka, kokote huko makazi ya watu. Ukiwa hapa Kisemvule unaiona kwa mbali. Na hii ndo njia ya mtaa hii. Hii njia ya mtaa ambayo inapita. Hao wenzenu hao waliowaiwai hao ndo wamekuja kujipatia viwanja vizuri kabisa. Bado vingi viwanja bado vipo. Wewe kama unahitaji kiwanja njoo ujipatie kiwanja chako mapema kabisa. Unaona hao? Tunaendelea. Mwingine huyu huku upande wa huku. Njoo ujipatie kiwanja mapema kabisa. Sisi tunakuletea updates nzuri ili ujipatie kiwanja ambacho wewe unakipenda. Na ndio maana kwamba hatuhitaji sana kufanya editing katika video ili ujipatie ule uhalisia kabisa. Kama uko nje ya nchi unajionea ule uhalisia wa viwanja ambavyo vipo. Wenzenu hao wanachukua viwanja hivyo. Unaona mwingine huyu upande wa pili wa block nyingine, kiwanja chake kinalimwa hicho kwa ajili ya kutaka kuanza ujenzi. Hauna haja ya kuchelewa, njoo ujipatie viwanja, bado vipo vizuri kabisa katika blocks zote. Ukitaka blocks hii, block hii hapa unapata, ukitaka block hii unapata, na ukitaka block hii hapa pia viwanja bado vipo. Na tunashukuru katika site zetu zote ni kwamba ujenzi unaendelea. Huwa wanaonunua viwanja watu waangushi yani, kwa sababu ni site ambazo ziko kwenye makazi ya watu, hivyo mtu anakuwa anashawishika kujenga mapema na kuhamia. Hii ni sehemu ya kujenga na kuhamia, hii sio sehemu ya kujenga alafu usubirie watu waongezeke ongezeke na nini. Hii ni sehemu ambayo unajenga unahamia bila shida yoyote. Kama unavyoona kuna ujenzi hapo unaendelea, vinanyanyuka vitu hapa. Wewe uko nyumbani unatakiwa uje uwahi mapema kabisa, viwanja vizuri kabisa kwa ajili ya makazi. Unaweza kaona hapo eneo tambarare kabisa. Naona tofali hizo, tunashusha tofali. Watu wanakuja kuangalia, hao ndo wajanja wanakuja kuwahi. Kwa hiyo hata wewe pia unayo fursa ya kuja kujipatia viwanja vizuri kabisa. Eneo hili liko juu. Eneo hili liko juu na wala haliko bondeni. Ndio maana kwamba ukiwa katika site hii Kisemvule unaiona. Kisemvule unaiona. Unaona hii Kisemvule hiyo? Yote Kisemvule. Na Vikindu pia unaiona. Ukienda upande wako wa kulia hapa, Vikindu hiyo hapo hiyo. Unaiona kwa mbali. Vikindu hiyo. Kwa hiyo ni sehemu fulani ambayo ina upepo mtamu sana yani. Iko juu. Hautojutia ukipata eneo lako hapa kwa ajili ya kuwekeza, kwa ajili ya kujenga nyumba yako ya kuishi. Yaani raha mustarehe, upepo kama vile uko pwani hivi. Na njia za mtaa tumeshafungulia kama hizo unavyoziona, ambapo hii njia hii inakuwa inatenganisha kati ya eneo hili na hili, na kuna blocks zaidi ya 5 hapa. Kwa hiyo hii ni block ya kwanza, hii block ya pili, ya tatu inaendelea huko mpaka huko mbele. Na kila kati ya block na block moja, kati ya blocks mbili kuna njia ya mtaa imepita katikati, ili baadaye msije mkaombana njia. Bwana naomba njia si nini, nataka nipishe kigari changu hapa. Wewe hapo naingia tu mpaka ndani yani. Hivi ndio viwanja ambavyo vimenyooka, viwanja ambavyo haviko bondeni, viwanja ambavyo vimepimwa vizuri kwa utaratibu maalum. Usisahau kusubscribe katika chaneli yetu ili kuwa karibu zaidi kwa.
Wewe ambao unahitaji viwanja, hata kama sio leo, hata kama kwa ajili ya kesho au mwezi ujao au mwaka ujao, endelea kuwa nasi ili uweze kujipatia updates mbalimbali za viwanja vizuri katika maeneo ya Dar es Salaam na mkoa wa Pwani. Kama unavyoona wenzenu hao, chukua viwanja, majirani hao, majirani wapo hapo. Hii ni site view, yani uko nyumbani lakini unaona uhalisia wa viwanja vilivyopo, na tunawakaribisha wale wa nje ya nchi. Nadhani tumefanya biashara na watu wengi sana ambao wanatokea nje ya nchi, wengine wanatokea London, wengine wanatokea Amerika, wengine Ireland, wengine Dubai, wa Oman, Pakistan, Watanzania ambao wanawekeza nchini kwao. Kwa hiyo hata wewe Mtanzania ambaye bado unahitaji kuwekeza viwanja vizuri kwa ajili ya makazi, kwa ajili ya kujenga sehemu za kibiashara, viwanda, shule, hospitali, hii ndio fursa yako. Si viwanja vyetu tunauza bei nafuu kabisa. Square mita moja kwenye eneo hili ni shilingi 10,000 tu. Kwenye eneo hili square mita moja ni shilingi 10,000 tu. Kwa hiyo huko nje ya nchi unatarajia kurudi Tanzania, unaweza kamtuma ndugu yako akaja akajionea viwanja vizuri hapa, kisha ukafanya manunuzi. Eneo ni tambarare kabisa. Naendelea kuwasisitiza pia msisahau kusubscribe katika chaneli yetu ya YouTube ambayo ni Aisam Bestland. Pia unaweza kutufuata katika mitandao ya kijamii kama vile Instagram, Facebook, Twitter, TikTok, kote ko tupo na kwa jina hili hili Aisam Bestland. Karibuni sana.